Watawala. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa chama taifa aweze kuzungumza na nyinyi. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
CHADEMA, Msigwa, CHADEMA, CHADEMA, kiongozi shupavu. CHADEMA, Chadema.
Mheshimiwa mwenyekiti, katiba ya chama chetu ibara ya 3.27 inasema CHADEMA ni chama kinachoamini kwenye siasa zilizo juu ya vyama zenye kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Na wewe kwa uongozi wako umekubali jukwaa la CHADEMA litumike na sauti ya Watanzania na Watanzania wengine kutoa sauti. Sasa tupe mwelekeo baada ya mkutano huu tunakwendaje mbele? Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa sana wana wa nchi wa Tanzania wenzangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa sababu mbalimbali ameturuhusu tukutane mahali hapa. Nawashukuru sana viongozi wetu mbalimbali walioshika nyadhifa mbalimbali katika utawala na uongozi wa taasisi za nchi yetu, viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, wapendwa wetu sana viongozi wetu wa dini, na ninyi wa Tanzania mbalimbali mnaotusikiliza hapa na wanaotufuatia mitandaoni, kwamba wote kwa pamoja tumeona umuhimu wa kujadili jana yetu, leo yetu, na pamoja tutafakari kesho yetu. Napenda niwatoe hofu viongozi wote wasio viongozi wa CHADEMA ambao wamezungumza kwenye jukwaa hili. Niwie radhi nikisema wengine wenu bado mmeonyesha hofu. Niwahakikishie CHADEMA ni mahali salama pa kufanya kazi. Na umoja huu ambao mmeuonyesha kwa siku ya leo ni jambo ambalo sisi kama chama cha siasa tumehubiri kwa miaka 30. Ulazima wa sisi kufikiria zaidi ya mipaka ya chama chetu tunapochambua maisha ya Mtanzania, taifa letu na kesho ya taifa letu. Viongozi wetu wa dini, kama maandiko matakatifu yanavyosema, haki ulinyanyua taifa. Hiyo imekuwa ni falsafa ya chama chetu, kwamba sera na mitazamo ya chama chetu inajengwa kwa misingi ya maneno manne: haki, uhuru wa watu, demokrasia katika nchi yetu na maendeleo ya watu wetu wote. Hiyo ndio CHADEMA. Zaidi ya hapo CHADEMA haipo. Maneno manne yanayotafakari uwepo wetu na sera zetu, mitazamo na misimamo yetu. Haki. Wote mmehubiri haki mahali hapa. Na tunapoizungumza haki, hatuizungumzi haki kwa kundi lolote, ni haki kwa Watanzania wote, wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, tunauzungumza uhuru, freedom. Uhuru wa sisi kuzungumza kama jamii. Ndio sababu mmekuja kuzungumza hapa. Hii ni exercise ya uhuru. Msajili anatuandikia barua, anasema Mnakwenda kuzungumza, tumeona viongozi wa dini na taasisi nyingine. Aliyemwambia mkutano wa hadhara tunazungumza na wanachadema peke yake ni nani? Mkutano wa CHADEMA tungekutana Mlimani City, tungekutana Diamond Jubilee, lakini tunakutana Temeke, uwanja wa hadhara, ili tuzungumze na Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote, wa makabila yote, tujadili nchi yetu. Ndio sababu tulipuuza barua ile, na nawapongeza jeshi la polisi kwa sababu wanatuandikia barua usiku, wanapeleka nakala kwa IGP wa polisi. Polisi mmetumia busara, hamkuja kuzuia mkutano huu kwa sababu mlishatoa kibali ambacho ni haki yetu sisi tunahutubia na wanaohutubiwa, tujadili maisha yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi, wala msichoke kushiriki na sisi. Tena mnapotukosoa tunajisikia amani zaidi, tunapata faraja kuwaona makundi mbalimbali ya wazee wetu ambao kwa muda mrefu mmetutenga, leo kwa mpango wa Mungu amewaleta. Asanteni sana kwa kushiriki na sisi. Tunapowakosea mtuelewe na twende mbele kwa uelewa na upamoja wetu. Na kushukuru Mheshimiwa Lema, nilikusudia kuzungumza hii hoja ya udini, na ndugu zangu wa Tanzania wote mnaonisikiliza, na niseme kuna vikundi vichache vinafadhiliwa kwa pesa kugeuza hoja ya taifa kuhusu bandari kwamba ni vita ya Wakristo na Waislamu. Hata leo viongozi waliokuwa hapa waje kwa ajili ya dini ya Kiislamu wamefuatwa na kutishwa kwamba wakienda watashughulikiwa. Sisi hatutarudi nyuma. Tutazungumza na Watanzania wote bila kujali imani zao, kwa sababu mkataba wa bandari unatuhusu wote, hata wapagani unawahusu. Tutaendelea kusimama bila kutishwa, na tuna hakika haki itanyanyua taifa hili na ukweli utamalaki. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, watu wana akili za kutosha. Hii propaganda za makundi madogo madogo yanayotayarishwa kuligawa taifa tusiruhusu ikasimama juu ya ukweli na juu ya haki katika nchi yetu. Hili tunalipinga kwa nguvu zetu zote. Asanteni kwa yote ambayo yamezungumzwa hapa. Asanteni sauti za Watanzania, wanasheria wetu mbalimbali waliozungumza hapa na ambao hawajazungumza hapa. Tunafanya kazi ambayo tumetumwa na Mungu tukaifanye. Bado tuna wajibu mkubwa mbele yetu, na tunapokwenda kuzungumza wajibu huu, kuna mambo matatu ambayo lazima niyazungumze yatuongoze katika wajibu huu. La kwanza, kwa lugha ya Kiingereza nitasema is a call for unity, yaani ulazima wa umoja wetu, na umoja huu upite imani zetu za kidini, umoja huu upite imani zetu za kisiasa, umoja huu ukazidi jinsia zetu, umoja huu ukaweke taifa letu mbele. Tujenge umoja wenye kujenga na kutetea rasilimali zetu, Yenye kutetea utawala bora na inayotetea haki katika nchi yetu. Hilo ndio la kwanza. La pili, tunahitajika kwenda kufanya ushirikiano, a call for cooperation, kwamba leo tunazungumza wote kwamba chama cha siasa sio mama yako wala sio baba yako. Maneno haya sizungumzi Mbowe, maneno haya alizungumza Mwalimu Nyerere miaka mingi iliyopita. Kama tunaona vyama vyetu vinashindwa kutupa mwelekeo, tuunganishe nguvu kwenye chama ambacho tunafikiri kinaweza kikatupa mwelekeo. Tukiendekeza uhasama wa kisiasa na kikabila, tukaacha kuona wajibu wetu kwa pamoja kama taifa. Na waomba wanachadema kokote mliko na wale wa vyama vingine, huu mpango wa bahari na bandari haukuja kwa bahati mbaya. It's God's time. Ni muda wa Mungu umefika, kwamba akaona watu wangu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa, ngoja niwasukumie sokomoko hili, pengine watafunguka akili, manake na ninyi mmekuwa wazito sana wa Tanzania. Huu mkataba wa bandari sina sifa ya kuuzungumzia zaidi. Wanasheria wetu wameshafanya kazi kubwa, niokoe muda. Nilipozungumza mimi nikiwa nchini Jerumani, Berlin, nikazungumza kuonya kuhusu mkataba huu. Niliona nikiwa Ujerumani kasi na nguvu inayotumiwa na serikali na bunge kupitisha mkataba huu ndani ya bunge. Nikausoma nikiwa Italia, nikajibu nikiwa Ujerumani. Nikasema bora niseme na nitapata lawama. Wote mnajua, sihitaji kurudia. Lakini nilibezwa vya kutosha, na mimi Mbowe sijali kubezwa. Kama nimesimama kwenye kweli, niko tayari kusulubiwa. Lakini itoshe kusema huu mkataba, mbali ya yote ameongea Mwabukusi wakili wetu, huu mkataba ni aibu kwa taifa. Yaani mtu yoyote ukimuingiza kwenye mkataba kama huu ni aibu kwa nchi yetu. Watanzania mna akili ya matope kiasi gani mnaoweza kuingia mkataba kama huu ambako mnaondoa mamlaka yenu ya nchi, mnakabidhi falme ya Kiarabu Dubai? Na naomba nionye kitu kimoja. Tanzania hatuna ugomvi na Dubai, wala Tanzania hatuna ugomvi na nchi yoyote ya nje. Taifa lolote likija, tupatane nalo kwa maslahi yetu, sio kwa maslahi yake. Tunaowalaumu sio Dubai, tunawalaumu ni viongozi wetu waliokubali kuingizwa kwenye mchakato kama ule, wakapitisha mkataba wa aibu. Sio tu ni wizi wa kiuchumi, ila ni mkataba ambayo unatutukanisha Watanzania wote zaidi ya milioni 60 kwamba pengine tuna upunguani kwenye akili zetu. Alafu ukiona utetezi unaotengenezwa, mpaka unaona aibu zaidi ya aibu ya awali. Huu ni mkataba wa Dar es Salaam peke yake. Anaongea waziri, wanaongea bungeni, huu mkataba ni wa Dar es Salaam peke yake. Anakwenda Mbeya, katibu mkuu wa chama chao anasema sio Dar es Salaam, nchi nzima. Hawa wanajenga mfalme ule wanaita mnara wa nini? Mnara wa nini? Wanagongana lugha.
Ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya bandari, ukiambiwa idadi ya bandari za nchi hii ambazo zimefungwa kwenye mkataba huu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwenye bahari tuna bandari 16 zimefungwa kwenye iga ambayo ameizungumza Mwabukusi hapa, kwamba leo hata tukitaka kubadilisha chochote kwenye bandari ya Mtwara hatuwezi kufanya, lazima tukapate kibali kutoka Dubai. Yaani tunauza uhuru ambao tuliupigania miaka 60 iliyopita kwa ujinga tu. Ni hivi, unajua Watanzania wengi hawaelewi. Leo wengi wanatusikiliza. Naomba niwatajie orodha ya bandari moja baada ya nyingine. Kwanza za bahari kuu. Bandari za bahari kuu: Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Zanzibar, Bagamoyo, Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani, Pangani, Mafia, Songosongo, Chake Chake, Mkoani na Wete. Hizi ni za maziwa za bandari za bahari kuu. Lakini bandari zote za Zanzibar, kwa maana ya Wete, Mkoani, Chake Chake na Zanzibar hazipo. Sasa tulia, nataka Watanzania wote wanielewe, walioko ziwa Tanganyika waelewe, walioko Victoria wanielewe, na walioko ziwa Nyasa wanielewe. Niwasomee bandari za maziwa makuu zilizofungwa na mkataba huu invisibly, hazionekani kwenye mkataba, lakini ukitaja bandari zote chini ya mamlaka ya bandari Tanzania TPA, maana yake ni bandari hizi. Kwa hiyo lazima usome iga, usome na sheria zetu. Bandari za maziwa makuu ni zipi? Hizi ni bandari za maziwa makuu kama zilivyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano tarehe 9 Novemba 2004. Niwasomee. Ni vyema kila Mtanzania aliyepo ajue huko kwao, asifikiri ni Dar es Salaam, ajue ni Tanzania nzima tumeamua kujiuza. Shirati, Kinesi, Maisoma, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Togwe, Kirando, Kalia, Kapalamsenga, Ikola, Mtanga, Kagunga, Karema, Sigunga, Kipili, Msamba, Ninde, Kala, Wampembe, Lagosa, Kibwesa, Matema, Lundu, Lupingu, Ifungu, Mkili, Njambe, Ndumbi, Ujiji, Ukara, Nyakalilo, Mgambo, Kiankwikwi na Buchenzi. Mmepata ngapi? 40 na ngapi? 42. Jumlisha na 16 zinakuwa ngapi? Tunakabidhi bandari 58 kwa mkataba wa mtu mmoja. Alafu haturuhusiwi kufanya chochote kwenye hizo bandari milele bila kibali cha Dubai. Sasa ndugu zangu, Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tumesikia yote hayo. Nimesema tunahitaji kutafsiri malalamiko yetu kuwa action. Viongozi wenzangu walionitangulia wamependekeza mambo mbalimbali ya kufanya. Sisi kama chama tutaendelea kushirikiana na vyama ama makundi yoyote ya kiraia na ya kijamii kujaribu kurejesha heshima ya nchi yetu ambayo tayari imepewa wageni, na tunaamini mkataba huu haurekebishiki, mkataba huu lazima usitishwe. Ambalo mnastahili kulijua vile vile, mkataba huu hata kuurekebisha tu kwa mujibu wa IGA ambayo tumeshaisaini, hatuwezi kuirekebisha bila kwenda kupiga magoti kwa watu wa Dubai. Ndio hivyo. Huu mkataba ulisema kabla hamja uratify, mkisha uratify hakuna mtakachobadilisha bila kibali cha watu wa Dubai. Huu ndio uhuru tunasema tumeuza uhuru wetu. Rais wetu na serikali yake wameuza mamlaka yao. Rais amepewa mamlaka ya kikatiba, serikali yetu tumeipa mamlaka ya kikatiba, wanakwenda kugawa madaraka yao kwa wawekezaji. Sio mimi nasema, wewe unasema. Mimi sipo huko. Sasa ndugu zangu, jambo lingine moja nililizungumze, na nalizungumza nikijua tena litaleta mgogoro, lakini taifa hili lazima tufike nafasi tuache unafiki. Kama kuna kitu ambacho kimewakera Watanzania, Watanganyika na hata Wazanzibari ni suala la muungano. Wamepita wazee wetu mbalimbali kwenye historia ya nchi yetu, kwa busara na hekima zao wakaona muungano wetu kama ulivyo una dosari. Tume ya Nyalali iliyoundwa wakati wa utawala wa Mzee Ruksa Ali Hassan Mwinyi ilisema ili muungano wetu ukawe wa amani, wa upendo, lazima tuwe na serikali tatu: Zanzibar, Tanganyika na Tanzania. CCM wakakataa. Tume ya Kisanga iliyoundwa wakati wa utawala wa mzee wetu marehemu Mkapa nayo ikasema muungano wetu kama ulivyo una dosari. Akapuuzwa na chama chake. Tume ya tatu ilikuwa tume ya Bomani ambayo ilisema muungano una mushkeli. Chama cha Mapinduzi kinafikiri kina hodhi ya kuamua kuhusu muungano, wakapuuza. Tume ya mwisho ilikuwa tume ya Mzee Warioba. Na tofauti ya tume ya Mzee Warioba na tume zote zilizotangulia, tume ya Mzee Warioba ilikusanya mawazo ya Watanganyika na Wazanzibari. Kwa hiyo tume ya Warioba ilikusanya mawazo ya watu, hayakuwa mawazo ya tume. Na watu waliokuwa wengi walisema suluhu ya migongano na manunguniko ya muungano, tubadilishe katiba zetu, tuwe na serikali tatu. Chama cha Mapinduzi kikakataa. Tukaenda kwenye bunge la katiba 2014, ripoti ya Warioba ikatupwa pembeni.
Sasa jambo hili limejitokeza, na nilivyokuwa Ujerumani nilisema mkataba ukipitishwa utahatarisha muungano, na nilichokizungumza ndicho kinachozungumzwa leo. Uongo kweli? Sisi CHADEMA tunasema pamoja na kulalamika kuhusu mkataba, bado tunaamini umuhimu wa kuwa na serikali tatu Wazanzibari ambao kwa muda mrefu wenzetu wamedai koti la muungano linawabana. Tukubaliane nao waendeshe nchi yao kama wanavyoiendesha watakavyopenda kuiendesha. Lakini na sisi ambao tumekosa jina tunajiita Tanzania bara, ambao tulifanya dhambi ya kuasi asili yetu, turejee tuipate nchi yetu inayoitwa nini? Nchi yetu inaitwa nini? Wala ndugu zangu wa Tanzania, tusione aibu kwenye kunyosha mikono yetu kwa Mungu tukizungumza swala hili. Tuache mambo ya kinafiki, kwa sababu leo tutamaliza la bandari, kesho litakuja lingine. Namna ya kutengeneza mazingira mazuri ya ushirika wetu, ya umoja wetu, ya muungano wetu. Tuwe na serikali ya wenzetu wa Zanzibar, tuwe na serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali yetu ya umoja ya muungano. Kila mmoja atunze chake, kila tulichokubaliana ni chetu kwa pamoja, tukiangalia kwa pamoja. Sawa sawa. Ni wangapi wanaosema kwamba muungano uendelee ulivyo? Hebu nyosha mkono juu. Wangapi wanasema serikali tatu ndio suluhisho la migogoro yetu ya kimuungano? Angalia watu wote hawa wanasema ninyi CCM asanteni. Ni kina nani msiona ukweli huu? Wanachadema walioko Zanzibar na walioko Tanganyika, kila mmoja kwa upande wake, tusione aibu kuzungumza kuhusu uhuru wetu. Tusioneane aibu, tuzungumze kuhusu uhuru wetu. Na jambo hili tusilifanye kwa vificho. Mimi kama mwenyekiti wa chama nalizungumza hadharani. Nataka kamati kuu yetu ilizungumze hadharani, viongozi wetu wa Zanzibar walizungumza hadharani, na Watanzania wengine na viongozi wengine tusaidiane, tulizungumze hadharani. Ndiyo njia pekee ya kurejesha utengamano katika nchi yetu. Hatupaswi kuona aibu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wa CHADEMA, hii kazi leo tumeanza rasharasha. Ijumaa tunaanza Kagera. Tumeona tukaanza kwenye kona ya nchi tukamalizie kusini. Tunazindua Operation Okoa Bandari na katiba mpya siku ya Ijumaa kutoka uwanja wa Mashujaa Bukoba mjini. Tutafanya mikutano 160 kwenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Tutafanya mikutano mingine 164 katika mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga. Tukimaliza tunakwenda mikoa mingine. Safari hii hatusimami, tunakwenda nchi nzima. Tunawaomba Watanzania wote, tunawaomba sauti ya wananchi, tunaomba vyama vingine. Jukwaa la CHADEMA ni jukwaa lenu. Tumieni jukwaa hili kadiri mwezavyo, tupaze sauti, tuliunganishe, tulijenge taifa. Haitoshi tu kuzungumza Dar es Salaam, tunataka lugha tunayoizungumza hapa tuizungumze mkoa wa Mara, tuzungumze Kagera, tuzungumze Nansio Ukerewe, tuzungumze Shinyanga, Simiyu.
Tuzungumze Geita. Tukimaliza tumeshazungumza Tabora, Katavi na Kigoma, tukazungumzwe Rukwa, tukazungumzwe Lindi, Mtwara, tukazungumze Pemba na hata Zanzibar. Hii operation hatutasimama. Kwa hiyo wenzetu, mahali kokote mnafikiri tunaweza kusaidiana katika wajibu huu, tafadhali kila mmoja, milango yetu iko wazi, na pale tunapokosea hali kadhalika mturekebishe. La mwisho, ndugu zangu, hii nchi tatizo kubwa la msingi ni katiba, na tulikuwa kwenye operation nyingi za kudai katiba mpya kwenye nchi hii, pamoja na kusukuma ajenda ya bandari. Ajenda ya bandari isitutoe kwenye reli ya kuitafuta katiba mpya, bali ajenda ya bandari ikarutubishe operation yetu wote wa Tanzania kuitaka katiba mpya na katiba iliyo bora. Manake wenzetu hawa wanafikiri bandari sasa inatutoa kwenye katiba na tume huru ya uchaguzi. Salama ya nchi yetu ni kubadilisha mifumo inayokandamiza watu, ni kubadilisha mifumo inayokandamiza haki, kuleta justice kwenye maisha ya Watanzania na maisha ya Watanzania wote. Nami naungana na wenzangu kuitaka serikali na vyombo mbalimbali vya dola kutokuwaandama viongozi na Watanzania wanaopaza sauti kuhusiana na suala la katiba ama suala la bandari ama suala lingine lolote lile wanaloamini ni sehemu ya utashi wao na haki yao ya kikatiba. Kuna wengine wamefunguliwa kesi, mmesikia hapa. Na waomba wana CHADEMA na msio na CHADEMA, lazima tutoke hapa tuchangie kidogo, wenzetu waweze kwenda kasi katika kuidai haki hata ndani ya mahakama. Wako mawakili kama kina Madeleka ambao mashtaka yao yamefutwa katika mazingira ya kutatanisha, leo wamerudishwa gerezani kwa sababu walipaza sauti kuhusu ubovu wa mikataba. Mambo haya hatupaswi tu kuwaombea, tunapaswa kuchukua action ya kuonyesha na sisi tunakasirika. Sasa sio kila mahali ni mahali pa kumwaga upupu wa mbinu zako za vita. Mbinu za vita hazipangwi kwenye mikutano ya hadhara. Mbinu za vita zinapangwa kwenye vikao vya makamanda wanapokaa na wenzetu, twende hivi tunakwenda, si ndio jamani? Kwa hiyo leo niishie hapa, ile nihakikishie viongozi wangu, wazee wangu, tutakaa tutazungumza ni njia gani bora ili mkakati wowote tunaokwenda nao usitafsiriwe ni mkakati wa CHADEMA, ni mkakati wa Watanzania wote wenye uchungu na taifa lao. Nikiondoka bila kupiga People's Power naona sija. Hebu kunja ngumi kidogo basi. Kunja ngumi, kunja. Kunja ngumi kidogo viongozi wangu. Kidogo ili viongozi wetu wageni hawa wajue na sisi tuna salamu yetu fulani. Hebu koroga kidogo. Koroga, koroga. Peoples! Peoples! Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Viongozi wangu, asanteni kwa kutuheshimisha. Asanteni kwa kuheshimisha nchi yetu. Tuvumiliane, tusaidiane. Sisi sio malaika, hata CHADEMA tunakosea. Tukikosea mtuambie kwa ustaha, tuko tayari kuwasikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni wana CHADEMA, mbaki salama, tuendelee kufanya kazi ya ukombozi wa nchi yetu. Asanteni sana.